بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Allah ninaanzia, Arrahmanu sifa yako Mola, Mola wetu, daima dunia unaigawia bila kuchagua. Arrahimu sifa yako Mola wetu, umewaandalia waja wako hawa wazuri raha na starehe, ni hapo kesho akhera. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, nami ninakushukuru Allah, Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu ni wewe, Mola wa walimwengu wote. Shukurani zinakustahiki Allah, nasi tunakushukuru tukikuomba Mwenyezi Mungu kinga dhidi ya shari za nafsi. Allah, uliyemuongoza ameongoka, uliyemuacha kaangamia. Hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yako Allah, milele daima ufalme ni wako wako, hukuzaa hukuzaliwa, hufanani na chochote. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, naendelea kulisambaza neno hili duniani lieleweke, hata kama watachukia, lakini Muhammadi ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadi na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu, ushindi ni Qurani, Qurani, Qurani ndiyo ushindi na mwangaza wa hii njia unayoitembelea wewe. Washa tochi la maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, utaona na utafika salama. Kinyume ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja itakayosababisha kuongezeka kuni ndani ya nafasi yako motoni. Allah tukinge na uzushi. Allah warehemu, warehemu waliotutangulia kulala makaburini, utusamee madhambi yetu usiku na mchana. Allahumma amin. Ndugu yangu, uwe nami, uwe nami katika kumbukumbu, uwe nami Waislamu, wadhakir biayamillah, ukizikumbuka siku alizoziumba Allah tabaraka wa taala, zikumbuke na tukukumbushe hizo siku ziliyopitika, mliojaa sasa duniani, vijana wangu mliokithiri ulimwenguni, na nyie mnaokithiri Ijumaa ya leo, na nyie mnanisikiliza, tukiitazama umri wenu ni 1980 na makumi mnane na ulizaliwa lini? 1980 na ndiyo wengi. Ukirudi nyuma kidogo, 1970 na watatizamana wadogo humu ndani. Sasa ukirudi nyuma 1950, 1940, 1930, wengi hawapo tayari, ardhi ziko zinakula miili yao. Kijana, tunakuzungumzia wewe, ambapo ni 1980 na makumi tisa na unipe akili yako tukumbuke. Unaikumbuka tariki yako ambapo mama yako anavutia pumzi akimwita Allah, tumbo limefurika, ukubwa wako umejaa ndani ya tumbo lake, akiwatafuta wakunga ambao ndio watamzalisha. Kisha mwita Allah, kachoka, anamwita mama, kachoka, analalamika yo, kachoka. Sasa amefunga mdomo, huku chini kuna damu inaanza kutoka, na dakika aliyoitaka Allah, aliyoitaka Allah, thumma sabila yasara, Akaifungua njia. Hapa ndiyo msafara wako duniani. Wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe hao waliodiriki Ijumaa ya leo hizo siku za Mwenyezi Mungu zilizopita. Umechomoka tumboni, hichi ni kilio, wanahamu ulie, na sasa ni sauti ng'wa ng'wa, lugha haisemeki, lugha haieleweki. Muwekeni kwenye tumbo la mama, labda akapata ziwa akanyonya, na fujo inaendelea, ng'wa, fujo inapishana, ni kelele kwa joto, shida imeanza, tabu imeanza, na huzuni yako unaitangazia duniani. Huku nnakwenda ni wapi? Huku ndiyo duniani. Huku nnakwenda kuna nini? Huku unapokwenda kumeumbiwa tabu na shida tu. Ndiyo hutuba yangu ya leo. Huku ambapo umekuja ukajileta, kumeumbiwa tabu na shida. Tangu ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako ni shida na tabu, na hasa ulipoanza kujifunza utakaa vipi, ni shida na tabu. Sasa unasimamisha miguu, labda itakaza, ni shida na tabu. Sasa umeanza kutembea, labda utapumua, haujaiepuka shida na tabu. Abdallah, bado bado, hii ni miaka 6, kuna kofi lizito la mama mgongoni mwako uelekee shuleni. Hii ni shida na tabu. Na sasa shuleni wanakusubiri walimu waitengeneze akili yako. Madaftari mangapi? Hapa kuna fimbo, hapa kuna kofi, hapa kuna kufokewa. Ni shida na tabu, hakuna, haujaepuka, haujaepuka. Na sasa labda unawaza primari nikiimaliza labda nitapumua. Ni shida, tabu, mvua, jua, warudi nyumbani, kingine chakula hakuna, warudi nyumbani labda hawapo wazazi, shida na tabu. Hapa ndicho kile kilio ulicholia na cha shida. Na kwenda wapi? Unakwenda kubeba mlima ambao hutoutua. Hii Waislamu ni safari nzito nzito ya tabu. Sekondari hiyo hukuimaliza, uliimaliza, ni shida na tabu. University uligusa, ni shida na tabu. Haya ameyaumba Allah katika ardhi hii, na ndio unaendelea nayo. Uwe na pesa ni shida, ni shida. Hata muda wa kulala hakuna. Kalkulatrice mkononi, zitahomba hazitohomba, unaulizwa na huyu, butoni moja liko juu, lingine liko chini, pengine kamba mbili ukuvaza kuenea. Shida na tabu. Labda madeni yamekufunika, labda hasara, labda ninazo, labda nizalishe, ni shida na tabu. Uwe hauna, shida na tabu. Abdallah, Abdallah, haujaepuka wewe, umeyasoma, hakuna kazi. Umepata kazi, unatonda kila siku kwa shida. Huyo anaitwa shida na huyo anaitwa tabu, viboko vyao vizito. Nipite wapi? Acha nichukue ndoa, labda niowe, labda niolewe, ni shida na tabu. Pengine nikawazaa watoto ndiyo nitakuwa sawa. Utawalea, watakuwa na utalea na watoto wao, na uzee unakutafuta. Hizo ni shida. Labda mimi nina madaraka serikalini, usingizi hauenei, nimepata roli, labda limesimama Mwanza, kuna nini? Usingizi umepotea. Abdallah, ni shida na tabu katika dunia hii. Nini nifanye? Niko Marekani, kuna shida, ni tabu, labda ningerudi Afrika. Kanada shida, uko Yuropi ni shida, uko Asia nakimbilia huko ni shida, nende wapi? Kwenye kambi ya wakimbizi ni shida. Sasa iko wapi salama? Iko wapi salama? Anakataa Allah, Laqad khalaqna al-insana fi kabadi, laqad khalaqna al-insana fi kabadi, nimekuumbia kupata tabu tu katika ardhi hii ya Allah. Ukishiba ni tabu, unalijenga jumba lirefu linakuchosha. Waislamu, unasafiri ndani ya ndege Bujumbura mpaka China masaa 16 inakuwa chungu, ndani ya treni pachungu, joto lichungu, hewa chungu. Nende wapi jumba hili? Nende wapi? Aina almafaru? Umri unasogea. 2023 inaondoka, labda kuna mpango wa kwenda mbali. Wallahi hautopata raha duniani isipokuwa furaha fupi tu, fupi tu. Utatabasamu kidogo, unarudi kwenye shida yako, kwenye tabu zako, kwenye mavurumai yako, mchoko, baridi, joto, uzalili, utumwa. Unatafuta, unaondoka bila kula na ulikuwa navyo, unatafuta, haujaamini kama ulipata wala haujaamini, kumbe unakwenda kupatikana. Ufanye nini? Nini muhimu katika ardhi hii uepuke hii shida? Wewe Abdallah, laqad khalaqna al-insana fi kabadi, nimekuumbia shida. Hapa ni shida, ulilia, utaibeba shida na utalia kila siku. Ugumu wa maisha hayatarudi nyuma. Wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe hizo siku zilizopita. Walipanga nyumba chumba kwa faranka 500, walipanga kwa faranka 1000, dola 100 waliivunja kwa faranka 16,000, ndio walivunja Waislamu dola 100, walioa ndoa kwa faranka 10,000, lakini yalikwenda yanabadilika, yalikwenda yanabadilika na hayawezi kurudi nyuma, yataendelea. Unaoa kwa ngapi? Yanaendelea. Utajenga kwa ngapi? Yanaendelea, yatakwenda yanapanda, hata zurtumul maqabir, mpaka kufa. Usitumaini raha wala salama, wallahi anakataa Mwenyezi Mungu. Hata zurtumul maqabir, mipango yako ni mirefu, haitokufa inafaulu. Utakufa haijaenea, haijaenea. Kila ukipata hapa unataka pale, kila ukinufaisha hii hesabu zero zimekuwa ngapi, zingeongezeka. Huyu mke ningemuacha nikachukua mwingine, ningeoa wa pili na shida inaongezeka, labda nichukue wa nne inaongezeka, nipunguze haipunguki inaongezeka, nimewazaa wangapi? Sasa mkono shavuni, unaziona mvi zinaanza kutoka, uso unakunjama. Abdallah, intabihi, intabihi, wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe hizo siku. Imeondoka juzi. Ulimwengu unatangaza ujumbe usiokuwa na dua, mwaka mpya ni ujumbe tu, hakuna dua. Afadhali ingekuwa taidi, tungekwambia Idul Mubaraka, Mungu akupe laidi ya baraka. Laliko ilikuwa mwaka mpya, bonane, mwaka mpya, mwaka mushasha, mwaka ni tangazo tu. Sasa tufanye nini mwaka mpya? Ni mwaka mpya tu, wewe ujue ni mwaka mpya, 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 mwaka mpya. Kuna nini? Mwenda wazimu na redio barabarani kaongeza sauti, basi aadhini mwaka mpya. Nini cha ajabu Abdallah? Nini nini? Fikiria, tabu inaongezeka, shida itaendelea, misukosuko inakuvaa, shida zinakuvaa. Wapi tunaelekea? Abdallah, khalaqna al-insana fi kabadi, tumekuumbia matatizo. Nini utaondoka hapa? Hotuba yake anasema Allah, kaa chini utafakuri, mwaka umeongezeka wa umri wako, mipango yako ile ile, jua ni lile lile, mvua ni ile ile, njaa ni ile ile, uhai wako, umri, miaka wamekwenda 24, wameanza kwenda wengine makaburini, itaondoka imetafuna wenzetu na kuwaweka makaburini. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao mmezindukana, hamkufa hapo 23.
Hamkufa, mtakufa hii 24, 24 mtakufa, mtakufa 24, wallahi mtakufa, mtakufa. Nini tufanye? Walitandhuru nafsun ma qaddamat lighadi, tayarisha kufa, tayarisha kesho, mimi naondoka, nini kwa Mola wangu? Wattaqullah, chukua ucha Mungu uuvae, chukua ucha Mungu. Kijana oa tena, fanya haraka, oa. Usifikiri kuoa mpaka upate maajabu. Kama hujaoa wewe ule ule, mwaka mpya jinsi zile zile, mwaka mpya geto ile ile, mwaka mpya wewe shomeri vile vile, mwaka mpya hakuna cha ajabu mpaka uowe. Anasema Rasulu, iltamisu arrizqa binnikah, oa. Umezini mpaka dunia inaguna, inaguna. Ni mwaka wako wa taqwa Allah, ulioa, ulioa. Mwenye riziki nenda Maka, nenda Maka. Bado lini utakuwa navyo? Bado lini utakuwa navyo? Bado utaona 2025 ziko zinahesabilika. Hakuna cha ajabu, hakuna cha spesiale hapa mwa hii ardhi Waislamu, hakuna. Ni mchoko, ni kuvunda, ni kuozea ndani, magonjwa, ni jela umefungwa. Waislamu ni ukimbizi, nenda umesafiri, una hamu urudi tena, nikajenge, nifanye nini? Unawajengea watakaobaki Waislamu. Wattaqullah, tayarisha, inna Allah khabirun bima taamaluna. Allah anawaoneni tena, yuko anawatazameni, Allah anawatazameni. Mbona wajinga hawa? Wala takunu kalladhina nasullah, usimsahau Mungu, msogeze. Taala unaishu maa Allah, tuishi na Mwenyezi Mungu, tukae na Mola wetu. Wala takunu kalladhina nasullah, usimfuti Mungu, faansahum anfusahum. Wallahi, akikusahau Mola utajuta kwa hii ardhi ya Allah, utayaona magongo mazito sana. Akikusahau akakupuuza Mola wako, acha kumpuuza Mwenyezi Mungu, kaa naye. Akikupuuza utajuta, utahuzunika. Na ukimsahau, ulaika humul fasiqun, we ni mbaya. La yastawi ashabu nnar wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun, hawatakuwa sawa watu wa motoni, nyie watu wabaya na hawa watu wazuri hamwezi kuwa sawa. Watu wazuri wamekwisha faulu, wanakwenda peponi. Watu wazuri mtakufa salama. Watu wazuri hawaimbi hii dunia, wanatazama, wameona ni mchoko, ni shida, maradhi, umaskini, jela, ukimbizi, watoto wakupige, mke mme balaa kwako, madeni, mchoko. Ya bna adama, nini nini na hii tubadilike. Ilamu anna jumuda alaini min kaswati alqalbi, ndugu yangu, elewa kama kukazakaza macho, kuyafanya macho hauna haya wewe kwenye macho yako, uelewe kama roho yako ilikwisha kufa. Kama macho yako hayamuonei Mungu haya kwa hayo maasi unafanya, elewa roho yako iliishaharibika, iliisha kufa. Wa kaswatul qalbi min kathrati dhunubi, na kama roho imekufa juu na madhambi mengi sana. Ukishakuwa na madhambi mengi roho inakufa, haizundukani. Wa kathratu dhunub min nisyani lmauti, na mtu kuendelea na madhambi kwa sababu unasahau kufa, unasahau kama utachukuliwa saa yoyote. Wewe unaona wewe ni wewe, wewe ni wewe, utaendelea na madhambi. Wa nisyani lmauti min tuli lamali, na ukisahau kufa juu na mipango mirefu sana. Uko hapa lakini mipango yako ni mirefu sana, mirefu sana, unasahau mauti. Wa tuli lamali min shiddati lharsi, na mtu ukiwa na mipango mingi sana ni kuwa umeipenda dunia zaidi, pupa yako umeipenda dunia. Wa shiddatul hirsu min hubbi dunia, ukipenda sana dunia, ukaipenda sana dunia, utakuwa wewe ni mwenye kichwa cha madhambi katika ardhi hii ya Allah. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Anasema Allah, kama utaendelea na hayo ya kwako, jeuri na kuitaka dunia, Basi jahannama ndio maisha yako. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Na kama mipango yako itakuwa we na Mola wako, ukaheshimu ukaokopa sheria za Mola wako, pepo ndo maisha yako. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi waliyul muttaqin, ushukuriwe Allah mpenzi wa wacha Mungu. Nausia nafsi yangu na kuhusieni, punguza mipango ya dunia, tengeneza mipango ya akhera. Pamepita wengi walikuwa na majina, walikuwa na heshima, walimiliki, majina yao yalitajwa, maraisi kwa watawala, matajiri kwa wamaskini, weupe kwa weusi, manabii kwa maamuma, wamepita katika ardhi hii ya Allah. Wewe ulikuwa hinu minadahri lam yakun shay'an madhkura, wala jina lako halijajulikana. Wewe utakujaga, wote hawapo. Ardhi imetafuna, imetafuna, itanitafuna, itakutafuna. Kijana, tengeneza projekti yako nzuri ya akhera. Kijana, tengeneza mali zako kwa ushirikiano na Mola wako. Wewe mwenye riziki, hija inakuita ukatekeleze nguzo, umauti unakusogelea. Wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, okopeni safari ya akhera. Waislamu, kaa chini uifikirie siku ambayo saa hizi itakuwa umewekwa saa 4 kaburini, itakuwa siku yako ya mwanzo ya maisha ya kaburi. Saa hizi unashtuliwa kwa kusikia harufu ya udongo, ndio unasema kumbe tayari lwangu lulikwisha na lwako lupo. Wa innama tuaduna la sadiqi. Wallahi, haya tunakwambieni, kayaahidi Mungu ni ukweli, ni ukweli. Jana na leo tofauti, na kesho itakuwa tofauti. Falkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti. Kama una akili jishughulishe na Allah kabla umauti haujakusogelea. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wansur ibadaka al-mujahidin wansur ikhwanana fi Filistina wa fi Gaza. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.